Nimecheza kibubutu. Nimecheza hivi vitu kibubutu kwa hiyo. Shampigia. Umeweka vocha huko, weka vocha ndani ya simu.
Location moja.
Ogope moyo na nipige moja na madebe tunakata.
Kisha
Wewe nani unapiga picha na madebe? Piga picha ukiondoka
Nataka kufa.
Ngoja avae kwanza shati jamani.
Kama nataka mniposti RIP.
Na hiyo nayo. Majitu yanalana.
Juzi tu hapa
Katibu
hiyo tunawatisha kwamba sio mtu huyo tunawatisha.
Katibu iliniliza. Ilituumiza sana.
Ilituumiza
sana.
Yaani ukisikia pale baadaye wajuvi amekufa mtu. Akisikia amekufa mtu wajuvi. Basi sasa hivi ni zamu ya wanamama.
Nimekutajia wewe. Tulia kwanza. Wewe unaweza ukaiua wajuvi kule hapo. Tunaangalia nani?
Eh? Angalia nani? Hapo haina ubishi. Kati ya shishi
na kama ndo linatusua hapo mara unaweza ukaambia wachelewe na wabongo kabisa.
Washantoa kafara kweli. Hapo safi. Sawa.
Sawa. Ila hapa nilikuwa nataka mimi lengo. Cheki kilipokaa pale mwanangu
Sio kama mwanzo unaogopa. Hata hivi ni konki napiga dikasia.
Hapo unajua mkisha mnakaa hivi, unajua kinachofanyika. Wewe ndo unashuka, unashuka hapo unaondoka, wewe ndo unapiga hizo tapa hapa unapiga. Kwa hiyo lazima mjie. Huko
Oi oi oi. Wewe
ya kiliba. Mwanzo unaonekana ndo unapiga kiliba. Yaani ukishamaliza atatoa nani atasukuma huko kushiriki siku ile unaenda. Bado mbona
Nataka nikuulize bwana.
Mnamwandama
Maiti mnavushaje?
Maiti.
Muona mwamba na love bite.
Nani wewe? Wewe Mashoti.
Wa mwanetu.
Love bite na nani?
Huyu hapa.
Kitende.
Au kitende hapa love bite.
Iko wapi?
Kijiba bwana.
Nini hiyo?
Ila bite. Asingizie mdudu wala nini la bite. Acha kusingizia mdudu. Ili jino kabisa hili. Baba. Ongera wako baba. Kumbe unaweza kutoa.
Mbona mtukana mjomba?
Unajumlisha tu. Unaweza kutoa. Weka hapa. Dakika ngapi?
Moja hiyo.
Na mpango wa sheria. Japo nilikuwa najiandaa. Japo nilikuwa najiandaa mpango wa sheria. Umeshaivunja sheria yenyewe. Umeongeza vita na yule mzee. Kitendo cha binti yake kuonekana mara kwa mara akitokea chumbani kwako ni wazi kwamba umechochea moto aliokuwashia adui yake.
Umechochea moto aliokuwashia adui yake.
Umeshaivunja hadi sheria yenyewe. Kitendo cha yule binti umeongeza vita kwa yule mzee. Kitendo cha yule binti kuonekana mara kwa mara akitokea chumbani kwako ni wazi kwamba umechochea moto aliyouwasha adui yake.
Upo sawa Mike. Sasa natakiwa nifanyeje?
Twende
Hakuiona eti ndio anaiona sasa hivi anacheka. Mpaka nimempigia picha. Love bite jino hili.
Mdudu kamtembelea
Dudu gani? Mwangalia sijakang'ata, kuna mshipa hapa, kiung'ata tu basi. Bread something together hem. Na dudu. Kwa hiyo tunapeleka hii, unasema mdudu jino hili.
Hebu posti uone watu watakapokupa comment watakwambia nini.
Sasa tayari huyu watu wengine wanakwambia hii ya jana. Wengine wanakwambia ya jana hii. Wengine wanakwambia mbona kama ya leo hii.
Nini? Love bite nini? Love bite ya? Eti mjuvi. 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 Mjuvi wa mambo.
Hem, toa tafsiri ya hiyo love bite ya leo ya jana. Hiyo.
Kwa macho yako ya haraka haraka.
Sasa ngapi
Ya jana.
Ya jana. Jana watu wamelala vizuri.
Amesema na mdudu unatongopea kumbe.
Jana.
Unaona kwanza imeshapauka na kupauka.
Wapi?
Unajua wewe. Baiti zikoje? Hapa kuna mshipa hapa. Kiung'ata tena ongea.
Damu zake.
Kama zombie.
Taratibu. Mwambie ang'ate ng'ate huko.
Sio kachakula.
Sawa, ang'ate ng'ate huko. Asija kang'ata hapa kakata
Bledesti.
Bledesti. Something together. Hivyo hivyo. Salamu kwangu igombi, hata ukitusi sitawajibu. Waja mnanichukulia vibaya.
Endeleeni kuninyoshea vidole.
Oa, tulieni sasa. Hapo mmekutana wasukuma watatu.
Mzalamu naye kaongezeka.
Muha jamani, sio msukuma huyo muha.
We, sio muha huyo.
Watu wanatoa love bite.
Acha utapeli.
Jamani.
Wewe mbona uko na meka nini hapo?
Ukihangaika ndo kama hivi.
Mimi mwenyewe nimehangaika hivi.
Hii hapa ndo nzuri.
Hii cheki. Hii haina shida, ambaye tuliotoka vibaya, yeye toka vizuri postiwe. Ili tujifunze siku nyingine ukiwa unapiga picha Unataka hivi hivyo hivyo. Oya, unasikiliza msikilizaji. Wewe kwenye grupu achia, mimi hata nione na sura kando ndoto sio kazi yako.
Sasa cha msingi nani ingie kabisa. Au ni nanga nani wapi? Nanga. Sije mwisho siku mkakwama.
Mkae hapo
hapo hapo hapo. Hapo mpo katikati hapo, na sisi nataka mpaka mna nani. Inawezekana ikanoga zaidi mpaka kule hamna kukata. Umeona nani eh? Madebe aliponyoka na wewe hivyo hivyo. Ila kuna kitu hapo kwenye nani na maneno yake alivyokuambia hapa kuna kalisa ni kidogo, yani usio na haraka ya kujibu kwenye maneno mazito. Lazima uyapokee. Unaelewa? Lazima uyapokee. Mfano pia hapa Madebe alisema
Yeah. Kama kawaida, kama dawa, bado tunaendelea kuiomba serikali iweze kutuandalia pombe ambayo ukinywa leo na leo wiki nzima, ili tupunguze. Tunaiomba serikali na
Umesikia? Kitendo cha
Anaomba serikali fanyeje? Ipunguze, Iongeze.
Iongeze. Pombe ukilewa leo na leo wiki nzima.
Kinywa leo unaweka
Anaelewa leo wiki nzima nani? Nani huyu?
Wote, kila mtu. Serikali sinamsikiliza kila mtu.
Basi akishasema haya maneno maana yake ujue kabisa ucheze nayo.
Babu, hapa network inapata wapi? Nataka niweke.
Karibu.
Hapo hamna hodi jamani.
Au kombe kule kuingia ndani.
Ah, unajua tena mnampishana hodi tunamsema hapa tena tunatoka ndani kuja uani hodi. Hapo lakini makabila haya.
Ambie mwanamke.
Nataka kumtolea barua
Hii ndio kambi. Wapishi unaambiwa
Wapishi wa ngwevu.
kuna mwandazi, hawa ndio waandazi sasa.
Sasa kuzungumzia wapishi.
Waandazi hawa.
Sasa sema wapishi na mpeleza shishi ya wapishi gani?
Tuanze kufafanua sisi tulikuwa wangapi?
Wewe ni mpenzi mlaji, wapishi ni huko.
Kule. Kama unavyotuona pale watano sita.
Sita kwa watano. Wanaume wako wapi wewe? Wanaume wengi wako wapi?
Kule wanaume mko kule wengi.